Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Vita hii ni ngumu, ni vita inayohitaji umakini mkubwa, kwa sababu mbinu wanazozitumia katika mapigano hayo sio ule utamaduni wa mapigano ya kawaida. Waingereza wanasema a conventional warfare. Hii Waingereza wanasema ni asymmetrical warfare. Wanapigana katika vikundi vidogo vidogo, lakini kazi kubwa inayofanyika ni kuhakikisha kwamba tunadhibiti hali hiyo, na msaada mkubwa lazima utoke kwa wananchi. Wananchi ndio wanaishi na vikundi hivi, wako miongoni mwetu. Bila kufichuliwa na wananchi, jeshi la wananchi si rahisi kuwafichua na kupambana nao. Sasa msaada mkubwa tunaoupata, ndio maana tunasema ulinzi huu ni wa Watanzania wote. Kila mahali ulipo, matishio unayoyaona, vishirikishe vyombo vya ulinzi na usalama ili viweze kukabiliana nao kikamilifu, hasa kutokana na mbinu wanazozitumia. Mara nyingine wanastukiza tu zaidi. Wakiwa katika vikundi vidogo vidogo, si rahisi kuwatambua mpaka uwe na mbinu za kuwatofautisha na watu wa kawaida. Sasa mojawapo ni ugeni. Kama wameingia eneo lako, wewe unaona sura ngeni, kwa nini unyamaze? Ripoti kimya kimya, sisi tutamtafuta. Tumeweza kwa ushirikiano na wananchi kukabiliana na hali hiyo. Walipofika Msumbiji, hali hiyo ilipanuka na wakaendelea kurecruit au kutafuta wengine wa kuwaingiza kwenye vikundi hivyo, kuwashawishi. Na njia za kushawishi, ukiangalia huu gaidi, wanatumia dini zaidi. Wanapotumia dini ni rahisi sana watu kushawishika, kwa sababu dini viongozi wetu wanaaminika sana. Kwa hiyo wanapoaminika tayari wanapata wafuasi, na wanapo wapata wafuasi wanawapa hayo mafunzo ya kuathiri jamii yetu. Kwa hiyo hilo nasema lazima sisi wote tushirikiane na vyombo vyote vya ulinzi na usalama. Si wajibu wa jeshi moja, ni wajibu wa vyombo vyote, lakini pia ni wajibu wa Watanzania wote. Tukishirikiana vita hivi tutavishinda. Tupate elimu ya kidini iliyo sahihi, sio ile ya kutupotosha na kuleta maafa na kuangamiza wenzetu kwa imani ambazo kwa kweli siamini kama Mwenyezi Mungu anataka watu wafe. Tuna kamandi ya jeshi la nchi kavu, mapigano yote ya ardhini ndio linahusika na lina zana za kutosha nzuri tu. Tuna jeshi na kamandi ya jeshi la anga ambayo nayo inapambana na kuashiria vyote katika anga letu kuhakikisha kwamba liko salama wakati wote, haliathiriwi. Lakini tunayo kamandi ya jeshi la wanamaji ambayo kuhakikisha kwamba matishio yote kupitia majini basi yanakabiliwa vizuri. Lakini tunayo kamandi moja ambayo ina majukumu makubwa matatu. Jukumu la kwanza ni malezi ya vijana ambayo tunaita ni kamandi ya Jeshi la Kujenga Taifa. Kazi yake ni malezi ya vijana. Lakini malezi ya vijana haya ni kuwapa vile vile ukakamavu, kuwafundisha uzalendo, kuhakikisha kweli wako tayari kulilinda taifa lao. Kazi ya jeshi letu sio tena kuwatazama Watanzania wasije wakafurukuta. Jeshi letu ni la wananchi, kuwasaidia wananchi wasije tena wakapatwa na mikosi waliopata zamani, wasije wakavamiwa tena tukarejea kule tulikotoka.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.